Agosti mwaka huu 2023, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limefanikiwa kupata mafanikio makubwa katika kutekeleza majukumu yake ya kulinda maisha ya watu na mali zao, kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu. Mafanikio hayo ni kuendelea kufanya mkoa wa Morogoro kuwa wa amani na utulivu. Aidha, katika operesheni zilizofanyika kwa kipindi cha mwezi mzima, tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 6 waliokuwa wakituhumiwa kufanya tukio ya mauaji. Watuhumiwa hao ni Gaspar Daudi Kosiana, yeye huyu ana umri wa miaka 15, ni mkazi wa kijiji cha Serengeti, kata ya Kidugalo, na Hussein Sadiki Kosiana, hao wote wana miaka 15, ni vijana wadogo. Lakini hawa mnamo tarehe 28 mwezi huu wa Agosti mwaka huu wenyewe walifanya tukio la mauaji ambako walitumia kumpiga virungu na fimbo sehemu mbalimbali wa mwili wake marehemu aitwaye Habibu Abdalla Dakawa, yeye ana miaka 26, ni mkazi wa Ngerengere. Huyu mwananchi alikuwa anazuia mifugo wasiingie kwenye shamba lake. Kwa hiyo vijana ambao walikuwa wanachunga na wenyewe wakawa wanazuia kile kitendo cha yeye kuzuia mifugo. Kwa hiyo wakampiga akawa amekufa. Kwa hiyo polisi kwa kushirikiana na wananchi walifanya jitihada wakafanikiwa kuwakamata na utaratibu wa kupeleleza kesi yao unaendelea. Wengine tuliowakamata ni Masele Machibya, yeye huyu ana umri wa miaka 65, lakini mkulima mkazi wa Tabora. Mwalu Ndama Hasani miaka 18, mkulima mkazi wa Itegete. Pawa Ndama Kema, huyu ana miaka 16, mkulima na mkazi wa Itegete, na Rehema Masele miaka 35, mkulima na mkazi wa Itegete huko wilaya ya Kilombero. Hawa watuhumiwa kwa pamoja wenyewe walikula njama na kumuua Hasani Ngema miaka 51, yeye ni mkulima na mkazi wa Itegete. Kimsingi yeye alikuwa anadaiwa kushindwa kulipa mahali. Kwa hiyo hawa ni familia moja. Huyu Masele Machibya Masele, yeye ni baba mkwe wa marehemu. Kwa hiyo ametoka Tabora kuja kudai mahali. Hao wengine hao ni mke na watoto wa marehemu. Sasa walipoona kwamba huyu anakuwa mkaidi muda mrefu alipi mahali na ameshapata watoto tayari, kwa hiyo wakaamua kula njama wakamuua, na tumefanikiwa kuwakamata. Kesi yao inaendelea kupelelezwa na upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani. Okay. Ukiangalia umri wa marehemu miaka 51 na mtoto yule mmoja hapo anaitwa Pawa Ndama Kema miaka 16. Kwa hiyo hii mahali ni ya muda mrefu. Lakini kwenye madai yao wanasema walikuwa wamebakiza shilingi 500,000 ndizo alikuwa anadaiwa kulipa na amekuwa akizungusha. Kwa hiyo baba mtu ametoka Tabora kule kuja kufuata mahali, na amekaa pale kabla ya kifo cha marehemu kwa muda wa siku 3 akiwa anafuatilia mahali. Kwa hiyo unaona siku ya 4 yule marehemu alipotea katika mazingira ambayo yakaa na utata. Taarifa zikafikishwa polisi na polisi wakafuatilia kugundua kwamba kumbe yuko mazingira yale ameuawa, na sasa na wenyewe wamekamatwa na upelelezi unaendelea. Kamilisha upelelezi tutawafikisha.